Kuu itakuwa na michezo 240. Kama mtakumbuka msimu uliopita tulikuwa na timu 18 ambayo tulikuwa na michezo 306, lakini msimu huu tuna timu 16 ambazo tuna michezo jumla 240. Michezo yote 240 itakuwa live, itaonyeshwa na wenzetu wenye haki za matangazo ya TV, lakini itatangazwa na wenzetu ambao walishinda haki za matangazo ambao ni TBC, ukweli na uhakika. Kila timu itacheza michezo 15 nyumbani, itacheza michezo 15 nje ya nyumbani. Tutakuwa na FIFA CAF dates 19 kuanzia hii ambayo tumeanza nayo wiki iliyopita mpaka pale Juni. Tutakuwa na window hizo za FIFA CAF dates 19 ambazo FIFA CAF dates hizi zitajumuisha timu zetu za taifa, kwa maana timu yetu ya taifa kama sisi sote tunavyotambua, timu yetu ya taifa ipo katika jukumu la uwakilishi wa nchi kwenye mashindano yale ya World Cup Qualifier ambayo World Cup zake finali zitafanyika kule Qatar mwaka 2022 mwezi wa 11 kama sio wa 12. Kwa hiyo tutakuwa na hizo FIFA dates ama CAF dates 19, ni pamoja na hizo za timu ya taifa pamoja na vilabu vyetu vinne ambavyo vitakuwa na ushiriki wa hayo mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia tutakuwa na Azam Sports Federation Cup na Mapinduzi Cup ambayo tutakuwa na hizo window 6 jumla, kwa maana Mapinduzi Cup ambayo huwa inafanyika Januari mosi mpaka Januari 13.